Season ya Prison Break ilikuwa ni season pendwa mwanzoni mwa miaka ya 2000 kutokana na stori iliyomhusu Michael Scofield kwenda kuwaokoa watu kutoka gerezani, huku ramani ya gereza akichora katika mwili wake ikionekana kama tattoo. Watu wengi tunaifahamu season hiyo na tunamfahamu Michael Scofield, lakini tusiweze kufahamu historia yake kinaga ubaga. Hivyo katika video hii tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya Michael Scofield, lakini pia siku ambayo aliyoweza kujitokeza hadharani na kutangaza kuwa yeye ni shoga. Hakika aliweza kuishangaza dunia. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Michael Scofield jina lake kamili anaitwa Wentworth Miller. Alizaliwa mnamo Juni 2 mwaka wa 1972 sehemu moja iitwayo Chipping Norton, Oxfordshire pale Uingereza. Wazazi wake wana asili ya Amerika. Baba yake anaitwa Wentworth Henry Miller wa pili, alikuwa ni mwanasheria na mwalimu, huku mama yake anaitwa Joy Marie, na yeye alikuwa ni mwalimu. Katika familia yao Michael Scofield walizaliwa watoto watatu, huku yeye akiwa ndio mtoto wa kwanza, na wanafata wadogo zake wawili wote wa kike. Mmoja anaitwa Jillian, mwingine anaitwa Leith. Hao ndio wadogo zake na Michael Scofield, ama unaweza ukamuita Miller, hilo ndilo jina lake. Familia yao iliondoka pale Uingereza na kwenda Park Slope, Brooklyn, New York nchini Marekani, kama ambavyo niliweza kukufahamisha kwamba wazazi wake ni watu wenye asili kutoka Amerika, kwa maana kwamba Marekani. Hivyo waliweza kurejea nchini Marekani, na wakati huo Michael Scofield akiwa na umri wa mwaka mmoja tu, kwa maana kwamba aliondoka Uingereza akiwa bado kijana mdogo kweli kweli. Walipoweza kufika pale nchini Marekani, maisha yaliendelea, na Michael Scofield alipofikisha umri wa kwenda shule, baba yake aliweza kumpeleka shule na baadaye akafanya vizuri na akajiunga shule ya upili itwayo Midwood huko Brooklyn. Akiwa shule alikuwa ni mashuhuri kweli kweli kwa kuweza kuandika katika magazeti ya shule, kwa maana alikuwa mwandishi wa magazeti ya shule. Na baada ya kuhitimu kutoka katika shule ya upili mnamo mwaka wa 1990, Michael Scofield alienda chuo kikuu cha Princeton ambapo alienda kusomea fasihi ya Kiingereza na kuhitimu masomo hayo. Baada ya kuweza kuhitimu fasihi ya Kiingereza mnamo mwaka wa 1995, Miller alihamia pale Los Angeles ambapo aliona atapata fursa zaidi ya kuigiza kwa sababu nia yake ni uigizaji. Pia ni mwandishi mzuri wa story ama script za movie kutokana na kuweza kusoma vyema fasihi. Alipofika pale Los Angeles, alianza kutafuta magepu ya kuigiza na akaweza kupata gepu la kuigiza season ama tamthilia katika TV, lakini aliweza kupewa uhusika mdogo kwa maana ya kwamba hakuwa main character. Hivyo basi akaamua kucheza tamthilia itwayo Buffy the Vampire Slayer. Hii ni miongoni mwa tamthilia ambayo ilitazamwa na watu wengi pale nchini Marekani, na kutokana na uhusika wake mdogo aliweza kutendea haki. Director wa tamthilia ya Prison Break aliweza kumwelewa kijana kutoka katika tamthilia hiyo, hivyo akaamua amtafute. Aliweza kumtafuta na kuzungumza naye kuhusiana na kucheza season series ama tamthilia ya Prison Break ambayo itakuwa ikirushwa katika TV. Wentworth Miller ama Michael Scofield alikuwa akitamani sana nafasi hiyo kwa sababu katika filamu za nyuma alikuwa akicheza katika uhusika mdogo, lakini director alipoweza kumwelezea kwamba yeye ndiyo atakayekuwa main character, alikubali moja kwa moja, wala hakuwa na ubishi kuweza kucheza nyadhifa kubwa kweli kweli, uhusika mkubwa ambao aliweza kutamani katika maisha yake kuwa starring. Michael Scofield akakubali dili hilo na akaamua kucheza movie hiyo ambayo ilianza kutoka mnamo mwaka wa 2005 na ilikuwa ikionyeshwa katika TV moja pale nchini Marekani. Season hiyo ama series hiyo ilianza kupendwa na watu wengi kweli kweli pale nchini Marekani, na baadaye ikaanza kupendwa nchini Uingereza na ikaanza kupendwa duniani kote mpaka nchini Tanzania.
Kenya na nchi zote za Afrika Mashariki wakaweza kuipata season hiyo ya Prison Break. Kutokana na series hiyo kufanya vizuri Marekani na dunia nzima kwa ujumla, iliweza kumpatia tuzo iitwayo Golden Globe, ikiwa ni tuzo ya mwigizaji bora wa tamthilia wa kiume kupitia season ya Prison Break. Mara baada ya mafanikio makubwa kutoka katika season hiyo ya Prison Break, alianza kucheza filamu mbalimbali zake na nyingine ambazo aliweza kushirikishwa. Kutokana tayari njia yake imeshaweza kufunguka na kuwa star mkubwa wa uigizaji, basi aliweza kuhusika katika season mbalimbali. Sasa kitu ambacho kilikuja kushangaza umma, kitu ambacho kilishangaza dunia, ilikuwa ni mnamo mwaka wa 2013 Michael Scofield ama Wentworth Miller alijitokeza hadharani na kusema yeye ni shoga katika kampeni ya kutetea haki za mashoga duniani, na aliandika bango kubwa linalojielezea kuhusu yeye ni shoga na kutetea haki hizo za mashoga. Hakika mashabiki wake wengi waliweza kushangazwa, mtu ambaye walikuwa wanampenda, mwigizaji ambaye alikuwa akifanya vyema, imekuweje ameweza kuhusika katika mambo ya ushoga na anatetea haki za mashoga akijitangaza yeye ni shoga. Jambo hilo liliweza kuwashangaza watu wengi kweli kweli, na hata yeye mwenyewe mwamba Michael Scofield aliweza kukataa mwaliko uliokuwa ukifanyika pale nchini Russia ama Urusi katika eneo la St Petersburg kutokana na sheria za nchi hiyo kuwa ni kali kweli kweli kwa mashoga na hawasapoti mambo ya mashoga, pamoja na mtandao wao ambao unafahamika kwa jina la LGBT. Kwa hiyo hawataki kabisa ushoga, na yeye aliweza kukataa mwaliko huo kwa sababu anajua sheria zilizopo nchini Urusi, sheria za mwamba Vladimir Putin. Na kitu ambacho alichoweza kusema baada ya kuweza kukataa kwenda katika mwaliko huo, alisema kwamba hawezi kwenda kwenye nchi ambayo inawanyima haki za msingi binadamu, kwa maana kwamba mashoga nao ni binadamu, hawajalazimishwa, hivyo ni haki yao kuwa shoga. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake mwamba Michael Scofield. Huyu mwamba kwa sasa haonekani katika season mbalimbali kwa wingi kama ambavyo watu wengi wangetarajia kutokana na kasumba yake ama skendo yake ya ushoga. Hicho ni kitu ambacho kimemfanya apate deals chache kweli kweli za kuweza kuigiza, kutokana na yeye kuwa ni mmoja wa watu ambao wanasapoti harakati za ushoga na kutukuza ushoga na kujitangaza yeye ni shoga. Hiyo ndio historia fupi ya Wentworth Miller, kijana aliyeweza kuzaliwa Juni 2 mwaka wa 1972, hivi sasa na umri wa miaka 51. Mimi jina langu naitwa Mbule Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Unaweza ukaacha maoni yako hapo katika sehemu ya comments.